Take one and action.
The New Chapter ndio ambao unaiangalia kwa sasa. Mimi naitwa Zamaradi Mketema, tuko na Faiza. Ameweza kuongea kidogo tu kwa ufupi kuhusiana na background yake, historia yake, mengi ambayo amepitia, na kuna kitu ambacho huenda ulikuwa ukifahamu kuhusu yeye, na amekwambia kabisa kwamba ameshatembea nchi nyingi, ameshafanya vitu vingi ambavyo huenda si vizuri, lakini ni katika kumjenga na kumkuwa Faiza huyu ambaye tunamuona. Moja kati ya vitu ambavyo umeongea, umesema ulishawahi kulala na mtu kwa ajili ya hela. Umeshawahi kulala na mtu ambaye humpendi na sio mmoja. How is that life?
It's not good life. Siwezi kumadvise mtu yoyote afanye, kwa sababu of course kulala na mtu kwa ajili ya hela ni kitu kibaya, kwa sababu mfeel, unajua mapenzi ni pleasure. Yeah, mapenzi ni hisia na yeah, kwa hiyo kulala na mtu kwa ajili tu unataka kitu, it's very bad. Na pengine huenda ikawa ni dhambi, kwa sababu labda unakuwa unamdanganya huyo mtu kama una hisia wakati hata hauko pale, unataka tu umalize upate kujisaidia unachotaka kujisaidia, uendelee na mambo yako mengine. So it's really not good, na siwezi kumadvise mtu yoyote alale na mtu kwa ajili ya pesa, japokuwa kwa mimi binafsi ni bora kulala na mtu kwa pesa kuliko bure. Umeona, kwa sababu ukilala na huyu bure na huyu bure na huyu bure, afu mwisho wa siku huna faida yoyote, na kati ya hao pengine hauna hata mmoja mwenye mahusiano naye. Kwa hiyo to me ni bora kulala na mtu kwa pesa kuliko kulala na mtu bure. Yaani kwa sababu kwanza ni dhambi. So kwa nini upate dhambi ambayo haina faida? Umeona, afadhali angalau hata upate faida kidogo kupata ile dhambi, yani dhambi dhambi, maana huna hata excuse. Umeona, kwa sababu ndio maana mimi nasemaga yani kuna malaya ambaye labda yuko mtaani huko, kazi yake tu analala tu na watu ovyo, au labda tuseme labda katika group la wasanii, akitoka kwa mwanamume huyu anaingia huyu, mwanaume anaingia huyu, au labda hata kwenye group tu la vijana au la wasichana, unakuta kuna wale wasichana yani hawezi kulala bila mtu au mwanaume awe. Kwa hiyo malaya ule naita umalaya kishenzi, lakini kama una shida zako unataka kujipush tu mara moja ili ujisaidie umove on na maisha yako, it's better you get paid kuliko free. So yeah.
Bado uko kwenye hayo maisha au umeshavuka hayo maisha?
Hayo maisha kwanza sikuyaishi yale kusema kwamba ndo maisha yangu. Ni ile tu yani kuna wakati unajikuta umekuwa kwenye hali ngumu na una namna ya kujisaidia, lakini sio kwamba ndo maisha yangu au labda maisha ambayo nimeyachagua au nayapenda, no. It's never been like that.
No, okay. Na unamwambia nini msichana ambaye labda yupo na labda kwa sasa hivi yupo kwenye hayo maisha, kwa sababu tukimzungumzia Faiza sasa hivi ni tofauti na Faiza labda miaka 5, 6, 7, 8 iliyopita. Sasa hivi umestand, ni mtu ambaye una dreams na umetengeneza filamu na unaendelea kuwa producer, unatengeneza, lakini vile vile una mpango wa kufanya reality show, nimesikia una mpango wa kufanya vitu vingi. Kiufupi kuna sehemu moja ambayo umeshatoka, umepiga hatua kwenda sehemu nyingine. Kuna msichana ambaye labda yuko kwenye phase ambayo wewe ndio ulikuwepo kwa kipindi hicho, phase ya kwamba ana maisha magumu, hajui afanyeje, anataka kujikwamua, na labda kitu ambacho anafanya sasa hivi ndio hicho ambacho unasema kwamba uliwahi kupitia, kwamba alale na mwanaume ampe hela ili maisha yake yaendelee. Unamwambiaje msichana kama huyo?
Kitu ambacho naweza kumwambia msichana kama huyo kwamba yani hakuna kitu kinachoshindikana katika maisha. Kama bado unaota, ota kuwa mtu fulani, na wakati unaota jaribu kufanyia kazi. Kwenye maisha hamna sehemu ambayo umefika, yani maisha hamnaga kufika. Maisha kila siku kunakuwa kuna maisha tofauti. Kwa msichana kama mimi naweza nikaelewa sana katika yani naweza kumuelewa mtu katika hali yoyote. Lakini sio kwamba ile hali uko nayo ndio ifanye ustick hapo kwenye hayo maisha. Kuna maisha zaidi ya unayoyaishi. Yani kama una ndoto labda unataka kuwa kama mimi, ni vigumu unapotaka kujitokeza mbele za watu afu kisha kuwa umepitia maisha fulani, unaanza kujihisi labda watu watanifikiriaje, watu watanipokeaje, watu watanichukuliaje. Lakini kwa mimi haikumata kwa sababu ni maisha yangu. Ndio maana nasema mimi sioni aibu katika maisha yote ambayo nishai kupitia. Maisha niliyopitia ndio yamenifanya niwe hapa. Ndoto zangu zote yani na ambazo nazo na ambazo naendelea kuota, nisingeweza kufikia kuota au kufikia malengo kama sijapita nilipopita. Kwa hiyo kama uko hapa labda hapo, yani kwa mfano labda kama sasa hivi unalala na mwanaume kwa sababu ya pesa, hayo sio mwisho wa maisha yako. Unaweza uka move on kutoka sehemu hiyo kuingia sehemu nyingine. Hata kama labda ni mama ntilie, unaweza ukatoka pale ukawa unayetaka kuwa.
Hata kama ni mtangazaji, kama unaweza ukatoka pale ukawa na TV yako. So ni vile ambavyo unaweza kufanya ndoto zako zitimie bila kuangalia unapitia wapi. Unajua kuna wakati katika maisha inabidi upite tu sehemu unazopita ili kufikia malengo kuliko kukaa tu, yani vile una hope, una matumaini, yani umekaa kaa tu ovyo, umeona? Bora ufanye kitu ambacho kinaweza kukuingizia chochote. Yeah, so mimi siwezi kushangaa kama, yani siwezi hata kumshangaa mwizi kwa sababu siwezi kujua imekuwaje mpaka akawa mwizi. Lakini sio lazima awe mwizi maisha yote. Umeona, anaweza akatoka kwenye wizi akafungua miradi yake akaendelea na maisha yake. So sio kwamba ulijiingiza kwenye kitu kibaya, labda ulijiingiza kwenye umalaya au ukajiingiza kwenye wizi au ukajiingiza kwenye drugs. Yaani ukajiingiza kwenye kitu chochote kibaya katika pika pika zako za maisha ukadhani hapo ndo mwisho. Hapana, hapo panakuwaga sio mwisho. Unachotakiwa, kwa mfano mimi katika